Nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Tusimame.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za Usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi. Mara moja, nipo Bwana nitume. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume, nipo Bwana nitume.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni.
Watoto wako wapo tayari, ukawatume na ukawatumie sawasawa na wingi wa rehema zako na vile upendavyo Baba. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, katika masaa haya tunapoenda tena kwa ajili ya somo la maandiko matakatifu ambalo mtumishi wako Mchungaji Kilango Makala atakaposimama, Baba, mtumie vyema ili watoto wako wakaweze kupata kile ambacho ulikusudia kwa siku ya leo tukaweze kukipata. Mungu wa mbinguni, tunaomba uwepo wa Roho yako Mtakatifu ukae katikati yetu Baba. Wale ambao wana mauchovu, Mungu wa mbinguni, yaondoe katika miili yao ili Baba wakawe tayari kusikiliza neno lako. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukae katikati yetu, ukabariki kutano hili, ukawabariki watumishi wako watakaposimama, lakini ukabariki wote watakaotoa sadaka zao kwa ajili ya kukushukuru na utukufu kwa kurudie wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Bwana apewe sifa. Wapendwa mkutano, Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Katika kipindi hiki cha ibada nitaleta utambulisho, lakini tutakuwa na sadaka katika wakati huu. Kwa hiyo nitakapomaliza utambulisho nitaialika kwaya husika kwa ajili ya wimbo, kwa ajili ya sadaka. Utambulisho uko hivi kama ifuatavyo. Mimi ninayeongea nanyi ni mwenyekiti katika ibada hii, ninaitwa Saidi Chikira. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Asante. Lakini aliyesoma fungu kuu huyu kwa majina yake anaitwa Sayuni Bernard, ndiye aliyehusika kusoma fungu kuu pamoja na ombi. Lakini yupo mhutubu wetu mkuu, ni Pastor Kilango Makala ambaye amekuwa mhutubu wetu katika kambi hili. Mara kwa mara amesimama nasi tumeendelea kupata mibaraka ambayo mbingu zimekubali tuweze kuipata. Basi kwa wakati huu niweze kuikaribisha kwaya ile ambayo inahusika, tupate wimbo kwa ajili ya sadaka ambazo tunaenda kuzitoa. Karibuni kwaya.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa milele. Sifa zote zaja mbele zako kwa makuu yote unayotenda, twainua mioyo yetu kwako, tukiimba tukisifu, wewe ni Mungu umtakatifu, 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 Mungu wa milele, umtakatifu, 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 Mungu wa milele.
Tutaimba wimbo namba 147. Wimbo namba 147, Tawala Ndani Yangu.
Tawala ndani yangu, e Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu kwa maswali yangu, uishi ndani yangu, wewe Mwokozi, utumishini wangu wako utukufu. Hekalu nimetoa, umelisafisha, sasa fahari yako imulike ndani, dunia iwe kimya, wewe sasa
Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupatia nafasi hii nyingine ya kuweza kujumuika kama hivi tena kwa ajili ya kusikia akisema nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mshukuru pia kwa namna ambavyo wote mmekuja tumejumuika pamoja ili tuutafute uso wa Bwana, ili maisha yetu yaliyosalia yawe maisha ya kumletea utukufu yeye peke yake, na wala sio kwa ajili ya kumpatia utukufu yeyote katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea tuombe. Baba, wewe ni baba yetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe uliyetuumba. Ni wewe tu unayetuwezesha kuishi hata leo. Ni wewe tu utupaye uzima, jina lako litukuzwe. Baba, tukijua ya kwamba ni wewe tu unayetupatia uzima, natamani ungetuwezesha tujue ya kwamba ni wewe tu unayepaswa kutuongoza, ya kwamba maisha yetu hayapaswi kuiga mfano mwingine wowote isipokuwa wa Kristo Yesu Bwana wetu aliyekufa ili kwamba sisi tuokolewe. Baba, kwa kuwa unatupenda upeo, tunaomba Roho wako Mtakatifu awepo pamoja nasi hapa na awepo na kila mmoja wetu, ili kwamba kila neno utakalolinena lilete maana katika mioyo yetu, na hatimaye kwa ushawishi wa Roho wako Mtakatifu tukavutwe kukuelekea wewe, ili siku zote za maisha yetu yaliyosalia tukaishi tukikurejeshea utukufu kwa vile tunavyoishi, ili jina lako litukuzwe milele zote. Asante maana umesikia, asante maana umeahidi ya kwamba utasikia na utatenda. Tenda sasa ili utukufu wako ujipatie kwa ajili ya jina lako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la mchana huu wa leo lina kichwa kinachosema masalio na matengenezo. Masalio na nini? Na matengenezo. Ni kweli kwamba kutokana na mfano ambao Yesu aliutoa unaohusiana na ufalme wa mbinguni unaopatikana katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30, mfano ambao unaelezea mfano wa ufalme wa mbinguni ambao unasema ni kama mwenye shamba aliyekuwa na shamba na kisha akaenda kupanda mbegu safi, lakini wakati alipoondoka shambani usiku, mwovu alikuja kuotesha magugu. Kulingana na mfano huo na maana halisi ya mfano huo, shamba la Bwana ni kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mkulima ni Bwana mwenyewe.
Na mwovu aliyepanda magugu ni Shetani. Kwa sababu hiyo tunapata ujumbe ya kwamba bado kanisa la Bwana linaweza likawa, nimesema linaweza, Kanisa la Bwana limekuwa na mchanganyiko wa mbegu ambazo zimepandwa na yule mwovu. Na kwa sababu hiyo basi matengenezo kwa kanisa la masalio, kama ambavyo tumejifunza siku zote ya kwamba masalio ni wale ambao wanadumu kuwa waaminifu kwa neno la Bwana. Wanadumu siku zote za maisha yao kuwa waaminifu kwa neno la nani? La Mungu. Na hivyo kwa sababu hiyo basi masalio wa Mungu wanabaki kwenye msingi wa neno lake. Na kwa kuwa kuna magugu ambayo yanayoletwa tofauti tofauti, ambayo tungesema ni mafundisho yanayoletwa na mapandikizi ya yule mwovu Shetani, masalio wa Bwana bado katika hali ya namna hii wanapaswa kubaki kuwa waaminifu kwa neno la nani? La Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena huu msemo ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la masalio, kanisa la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema pia kwamba ila sio kweli kwamba wote ambao tumekaa humu ndani tumeisha kuwa masalio wa Bwana. Bado. Lakini pia ninataka kuongeza ujumbe wa matumaini ambao ni huu kwamba kila ambaye ameingia kwenye hili kanisa, awe ni kiongozi wa kanisa, awe ni mchungaji, awe ni mzee wa kanisa, awe ni shemasi, awe ni mshiriki wa kawaida, wote kwa pamoja tumepewa fursa ya kuifahamu kweli ili kwamba tufanywe kuwa watu wa kweli kweli kweli, ili siku zote za maisha yetu tudumu kuwa watu wa nini? Wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matengenezo ni ya msingi sana, na matengenezo tunayofanya kwenye kanisa la masalio sio matengenezo ya kutoka, bali ni matengenezo ya kusalia. Sijui kama ninaeleweka. Maana ukiisoma Biblia yako yote hauwezi kuupata ukweli wa sabato nyingine, haipo. Halo? Haipo. Sabato iliyopo ndiyo hii hapa tulipo. Na hivyo basi wote tulioko hapa tuna wito tu wa kudumu kusalia kuwa waaminifu katika neno la nani? Neno la Mungu. Hatuna ujumbe wa walioko hapa kutoka kwenda kwingine, hakupo. Na niendelee tu kusema wazi ya kwamba kama kuna yeyote ambaye ametoka, anapoisikia sauti hii, unapaswa kujua ya kwamba Bwana anakuita urudi, maana ni hapa, hamna pengine, hamna pengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la masalio linafanya tu matengenezo ya kudumu katika ukweli na kuwa waaminifu kwa ukweli wa neno la Mungu. Sisi tulioko humu ndani hatuna ujumbe wa sisi kutoka, isipokuwa tuna ujumbe, tuna wito wa kuamini mafundisho yote yaliyoko kwenye neno la Mungu, na wala sio desturi na mitizamo ya ulimwengu huu. Tuna huo wito tu wa kubaki kuwa waaminifu kwa neno la nani? La Mungu, na wala sio kwa desturi wala mivuto na mitazamo ya nini?
ya ulimwengu huu. Kwa maneno mengine ya kwamba wote ambao tumeitwa kuwepo hapa ndani, tumeitwa ili kutengwa na nini? Na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeitwa kuwa watu wa kumulika nuru kwenda kwa ulimwengu, ili ulimwengu unapokutana na nuru utoke gizani na kuja katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna ujumbe wa kutoka hapa, haupo, ila tuna ujumbe huu wa kuwaita watoke, alafu wafanye nini? Warudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ndivyo Yesu anavyosema katika Yohana 10 mstari wa 16, anasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi lipi hili. Anasema na hao nao imenipasa kufanya nini? Kuwaleta. Na kisha anasema na sauti yangu wataisikia, na ndipo kutakapokuwa na zizi ngapi? Moja. Na mchungaji mngapi? Moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna wito wa kuwaita waisikie sauti ya Bwana. Tuna wito wa kuhakikisha ya kwamba tunapoenda kuzungumza nao hatubebi sauti nyingine isipokuwa sauti ya Bwana. Hatubebi mitazamo ya ulimwengu, hatubebi tamaduni za ulimwengu, hatubebi maelekezo ya kiulimwengu, isipokuwa tunabeba neno la Bwana. Hello. Tumeitwa kufanya hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ukisikia sauti yoyote mahali popote inayosonda kanisa la Masalio, ujue ya kwamba hiyo sio ile sauti ya Roho wa Bwana, isipokuwa ni ile sauti ya roho wa Mprotestanti, roho ya Kiprotestanti. Wale ambao ni wageni, wangapi ni wageni hawajawahi kusikia huo msamiati tukiuzungumza hapa? Kama wapo nitaeleza, kama hawapo sitasema. Basi inawezekana kwa interest ya yule anayetazama akawa anatazama kwa mara ya kwanza. Tulijifunza ya kwamba roho ya Kiprotestanti ilianza na Lucifer moyoni mwake, na ndipo akawa Mprotestanti wa kwanza wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposhuka ameendeleza kazi ya nini? Ya Uprotestanti. Kwa hiyo wote wanaolisonda kanisa vidole wanafanya kazi ya yule adui, wamejazwa na roho ya nini? Ya Uprotestanti. Ila Roho wa Mungu anatudumisha tu katika kweli ya neno lake. Ndugu zangu wapendwa, ili kuyaelewa haya tunahitaji tu jambo moja, na jambo hilo sio kitu kingine isipokuwa tunamhitaji Roho wa Mungu, maana pasipo yeye hatuwezi kuelewa yote tunayojifunza. Hili kanisa la Waadventista wa Sabato, hili kanisa sio kanisa la Kiprotestanti. Hili kanisa halikuitwa kupinga chochote isipokuwa limeitwa kurejea katika ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie ya kwamba hili kanisa halijengwi kwa matofali, hili kanisa halijengwi kwa nondo, hili kanisa halijengwi kwa mawe, isipokuwa linajengwa kwa mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo aliye neno la Mungu aliye hai peke yake, ambaye maandiko yanamuita jiwe la pembeni walilolikataa waashi, ambao maandiko yanasema wote wanaokubali kuanguka katika jiwe hili watapondwa na kurekebishwa tofauti zao, lakini wale wanaokataa na jiwe hili likiwaangukia litawasaga na kuwaangamiza kabisa. Halo, ndugu zangu wapendwa, ili kuweza kuelewa Lazima tufundishwe na Roho Mtakatifu. Lazima upewe uelewa wa kuyafahamu haya yote neno la Mungu kwa Roho Mtakatifu. Lazima upewe uweza wa kupokea ukweli huu kwa Roho Mtakatifu, na kisha lazima uwezeshwe kuishi kulingana na neno la Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliokuwepo jana nikiyasema haya mnaelewa, maana tulizungumza kwa kirefu habari za Roho Mtakatifu. Lakini niendelee kusema ya kwamba wakati tunahitaji kufanya yote kwa njia ya Roho Mtakatifu, wako maadui wa Roho wa Mungu wameendelea kuwa wapinzani wa roho gani? Roho Mtakatifu. Wameendelea wa Protestanti kuwepo na wakidumisha roho ya kipinzani, wakimpinga roho gani? Roho Mtakatifu. Na ninatamani Bwana atusaidie kuelewa namna ambavyo leo adui anaweza akatuongoza kumpinga Roho Mtakatifu huku sisi wenyewe tukiwa hatujui. Halo? Jamani, tukiwa hatufanyi nini? Mbona hamsemi? Tukiwa hatufanyi nini? Ehe, tunaweza tukatimiza ule unabii ambao umesemwa katika Hosea 4 mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Swali la kujiuliza ni kwamba je, na wewe ni mmojawapo wa wale wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa, au wewe umekubali kuongozwa na neno la Bwana ili uwe mtu wa nini? Mwenye maarifa. Tukirudi katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 4. Isaya 6 mstari wa ngapi? Anasema hivi: na misingi ya vizingiti ikatikisika. Halo? Na misingi ya nini? Ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma hii Isaya 6 mstari wa 4, anapozungumza habari ya vizingiti kutikisika, maana yake anachokizungumza ni habari ya nguvu ya uwepo wa Mungu kufanya vitu kutikisika. Mnakumbuka historia ya wana wa Israeli wakati Bwana alipowapatia ujumbe wa matengenezo wa kuzifua nguo zao ili waende kukutana na Bwana. Wakati Bwana anashuka katika mlima, mlima ulifanya nini? Ulitikisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Sauti ya aliyelia. Jana nilianza hata kuonesha ya kwamba sauti ya aliyelia sio kama mtu ambaye analia na kilio akatokwa na machozi, isipokuwa ni sauti ya nyimbo, sauti ya uimbaji. Na ndio maana kipengele kinachofuata anasema nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kwenda taratibu ili ikiwezekana kwa neema ya Bwana tuweze kuelewa kitu fulani hapa. Moshi kwenye Biblia unawakilisha uwepo wa Bwana au utukufu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama wewe ni msomaji mzuri wa maandiko utagundua ya kwamba kila mara wana wa Israeli walipokuwa wanafanya ibada, hatimaye hekalu lilijazwa na nini? Moshi au wingu. Maneno hayo mawili yanatumika kwa kupishana.
Bado yakiendeleza kumaanisha ya kwamba uwepo wa Bwana au utukufu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuangalie kitu fulani kwenye Biblia hapa, tuone ya kwamba je, hicho kinacho mchungaji anachokisema hapa mbele kina support yoyote kwenye Biblia? Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 hadi 14 anasema tena Walawi waimbaji. Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa 12 hadi wa 14 anasema tena Walawi wa namna gani? Waimbaji wote pia, yaani Asaf na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. 13 anasema hata ikawa wenye panda waimbaji walipokuwa kama mgapi? Mmoja. Pigia mstari kwenye Biblia yako haya maneno kwamba hata ikawa wenye panda na waimbaji, wenye panda na nini? Walipokuwa kama mgapi? Mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana, ndipo nyumba ikajawa na wingu. Naam, nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ujumbe hapa wa wana wa Israeli wakifanya ibada ya uimbaji, na wanapofanya ibada ya uimbaji, uimbaji wanaofanya kwa lugha nyepesi anasema vyombo vilipokamatwa na waimbaji walipoimba kwa pamoja, vyombo na waimbaji wakawa kama mnini mmoja, wakisikizisha sauti ngapi? Moja, pasipo kupishana. Anasema ya kwamba ndipo utukufu wa Bwana ukafanyaje? Ukashuka, na nyumba ya Bwana ikajaa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, masalio wa Mungu, ujumbe wa matengenezo kwa kipande cha muziki ni wa lazima. Wachungaji mlioko hapa mnisikie, maana kuna hatari kama hatutafanya matengenezo tukashindwa kualika uwepo wa Bwana ukawepo pamoja nasi, tukaalika mashetani na tukafanya ibada ya kumwabudu shetani katika hekalu la Bwana. Nakumbuka kisa cha wana wa Israeli katika Ezekieli, Mungu akiwaambia nabii, njoo uangalie, tazama wako ndani ya hekalu, lakini wanachofanya ni nini? Wanafanya ibada ya kumwabudu Mungu nani? Mungu jua. Oh, kuna uwezekano kabisa ya sisi kuwepo hapa tukafanya ibada, na hasa nyimbo zimetajwa. Nyimbo zimetajwa. Nani ana kitabu cha ujumbe kwa vijana hapa? Unacho hapa? Hebu kilete. Wapendwa, matengenezo ya ibada ya muziki ni wa lazima, maana tusipofanya hivyo Bwana hawezi kuhudhuria ibada zetu, na kama Bwana hawezi kuhudhuria ibada zetu, Tuna hatari ya kumwalika shetani akakaa humu ndani. Na bahati mbaya hata tunaposoma Biblia sijui kama hata wakati mwingine tunaelewa. Shetani anaposema nami nitakiinua kiti changu hadi patakatifu pake aliye wapi? Na hivi patakatifu pake aliye juu ni wapi? Katika mlima mtakatifu wa Bwana ni wapi? Halo? Hapa. Hapa ambapo watu wake wanakusanyika ili kufanya nini? Kumwabudu. Kwa hivyo shetani anasema atakiinua kiti chake. Anaweza kukileta kiti chake akakiweka hapa, na sisi tukatoa ibada yetu tukafikiria kwamba tunamwabudu Mungu wa nani? Wa kweli. Kumbe tunamwabudu nani? Shetani. Sura ya 97 ya kitabu hiki cha ujumbe kwa vijana. Vijana wangapi mnacho? Pastor Elisha na ndugu yetu Mwakalonge, wasihini sana vijana kununua hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii inasema matumizi mabaya ya muziki. Hiki kitabu ni cha nani? Ni cha kanisa au ni cha kutoka nje? Ni cha kanisa eh? Wainjilisti mnavyo? Haya, hiki kitabu ni cha kanisa. Nasema matumizi mabaya ya nini? Ya muziki. Anasema malaika wanazunguka nyumba moja ya makazi huko, vijana wamekusanyika humo, kuna sauti ya waimbaji na ala za muziki. Wakristo wamekusanyika humo, lakini hiki ni kitu gani unachokisikia? Anasema ni wimbo, wimbo mfupi, mwepesi, wa kipuuzi. Halo? Halo? Tuko pamoja? Anasema hivi, ni wimbo. Wakristo wamekusanyika humo, lakini hiki ni kitu gani unachokisikia? Anasema ni wimbo, wimbo mfupi, mwepesi, wa kipuuzi. Anasema hivi, unaostahili kuimbwa katika holi la densi kule kule kwa wanenguaji, sio hapa, kule. Anasema tazama malaika safi wanaondoa taa zao na giza linatanda katika nyumba ile. Ole, giza linatanda humu, ole. Anasema malaika wanaondoka katika eneo lile, huzuni inatanda katika nyuso zao. Tazama wanaomboleza. Anasema niliona jambo hili likirudiwa rudiwa mara kadhaa miongoni mwa watunza Sabato na hususani katika mji wa, ameweka koma hapo. Muziki umechukua saa ambazo zilipasa kutumiwa kwa ajili ya maombi. Halo? Anasema hivi, muziki ni sanamu ambayo Wakristo watunza Sabato wanaiabudu. Halo? Muziki ni sanamu ambayo Wakristo watunza Sabato wanaiabudu. Shetani hana upinzani dhidi ya muziki. Sikilizeni. Ikiwa anaweza kuufanya kuwa mfereji unaoweza kuutumia kuzifikia akili za vijana. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina. Sisemi amina kwamba haya yatokee, ila niseme amina kwamba mmesikia hatari iliyoko mbele yetu. Tusipokuwa makini, tunashughulika, tunahangaika na namna ya kuwatunza vijana. Na wenzetu huko nje wanalia, wanalia vijana hawapo kanisani, na sisi tunavurugwa akili, tunaogopa kuwapoteza vijana kana kwamba vijana ni wa kwetu. Alafu tunachofanya tunawaletea sauti zisizowavuta kwa Bwana, alafu tunawapeleka wapi? Nje. Kwani si niliwaambia hapa kwamba wenyewe tunaimba nyimbo zetu hapa hizo hizo, tukija hapa tunajibana bana tu, tunajibana bana tu. Tukitoka tukienda kwenye yale madensi ambayo tumeambiwa hapa, tunajimwaga. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba hapa mmetutambulisha tuyafanye hapa, lakini hapa mnatuwekea masharti ya kutoendana na namna yalivyo. Sasa tukitoka hapa inabidi twende tu, maana miili iko hivyo. Halo, miili imesumbuliwa. Labda nitoe mfano. Wale wenzangu ambao tumekuwa zamani tunacheza miziki huko duniani, hata miziki ya kina Yondo Sister ambayo hatukuwa tunajua Kilingala, kilichokuwa kinatufanya tucheze ni nini? Kwa nini mwili uitikie kwenye kitu ambacho hakieleweki? Kwa sababu wanapokuambia ya kwamba muziki ni lugha ya kiulimwengu, hawamaanishi ujumbe wa muziki. Wanachokuambia ni kile ambacho kikipita hata kikawafikia Wapare ambao hawajui Kikongo, wanaanza tu tin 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 tiririn, bila kujua kinachosemwa ni nini. Na alafu wengine kwa kuangamizwa, kwa kukosa maarifa tunaangamizwa, kwa sababu pasipo kujua ya kwamba nguvu ile ile iliyomfanya yule anayecheza pasipo kujua ujumbe ndio nguvu hiyo hiyo ambayo hata ukiweka maneno yenye jina la Yesu bado mwili ukishasumbuliwa hauwezi kupokea neno la Kristo. Haiwezekani na haitawezekana. Wale waimbaji wenzangu na wengine tunajipa majina ya wainjilisti, na ili limekuwa mgogoro. Haikuwa hapa, ila ilikuwa tu kwenye mtaa karibu na huu. Na zamani mlikuwa mtaa huu mmoja, tumeelewana Pastor? Zamani mlikuwa mtaa huu mmoja, mtaa wa jirani tu hapo. Kuna kwaya nyingi zinajiita za kiinjilisti. Kwa nini? Eti kwa sababu wao wakienda wakiimba watu wengi wanafurahisha. Sikilizeni, hatuimbi, hatubebi sauti ya Bwana ili kwenda kuwafurahisha watu wavutiwe hapa. Wanatakiwa waisikie sauti ya Bwana inayowachoma mioyo yao, wajue ya kwamba wako gizani, wanahitaji nuru. Na wengi mmefarijika kwa maneno ya kawaida, eti kwa sababu mmeenda na wameingia kanisani, alafu mnasema tumeongoa. Sikilizeni niwaambieni kitu. Mlifuatilia wangapi wameondoka? Na leo nataka niwaambie ukweli kabisa. Yanayowafanya waondoke ni hiki ninachokifanya hapa. Wangapi wananielewa? Hiki ninachokifanya hapa. Maana wanasema huo muziki mnaosema, huo muziki ndio ulituongoa. Kama umeongolewa na muziki, nenda na huo muziki huko. Maana wewe sio wa Kristo, wewe ni wa huo muziki. Nenda kwanza, usubiri sauti ya Yesu ikufuate. Maana ikikuita ikakuleta, utabaki na Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumekamatwa pabaya na shetani. Ametukamata hapa, tunanyanyuka, tunatembea tembea, tunatembea tembea, tunachechemea. Na kwa sababu tunachechemea, tunaenda tunachechemea, tunafikiri tuko salama. Amkeni, tuyatoeni humu, sio kwao humu. Ni sanamu. Halo? Ni sanamu ambayo haya ni ya kwetu, sio ya watu wengine. Anasema tena sisi Waadventista wa Sabato tunafanya nini? Tunaiabudu. Na mkiambiwa hapa mnaanza kusema na kuanza kuwapa wachungaji majina. Toeni majina sawa, lakini mpone katika jina la Yesu. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa. Ukisoma Amosi 6 mstari wa 23 anasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Ni mara ngapi tumejiuliza maswali, je, hizi nyimbo tunazoimba zina sifa ya kuwa kitu kinachompendeza Bwana au ni kelele mbele za Bwana? Ni kelele mbele za Bwana. Na wakati mwingine mnasema, mchungaji, hiyo ni Ellen G. White tu. Amos 6 amesema vizuri. 6 mstari wa 5 anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Halo. Na kujifanyizia vinanda vya namna gani? Nyingi, kama vile Daudi alivyojifanyizia. Na Daudi amekuwa akisemwa na akinukuliwa na watu wengi. Ndugu zangu wapendwa, saa imefika tujisalimishe kwa Roho wa Bwana, maana tusipofanya hivyo tutaangamizwa kwa kukosa maarifa. Daudi huyo huyo, Daudi huyo huyo, huyo huyo tunayemnukuu, alafu kuhalalisha upumbavu ambao ni makelele mbele za Bwana, ambao ni upuuzi mbele za Bwana. Alafu na Bwana anatuambia mnajifanyia vinanda vingi kama Daudi alivyojifanyia nini? Daudi huyo huyo alipewa utaratibu na Bwana wa namna ya kutengeneza muziki wa ibada. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Kwenye Biblia ipi? Si ni hii? Si ni hii au mimi ya kwangu ni nyingine? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kuna hatari ya kukaa hapa, tunaimba hapa, tunapembelezana humu, tunapeana amina humu, tunasapotiana humu, kumbe mbele za Bwana ni nini? Makelele. Akiangalia anasema nyimbo za nini? Za upuuzi. Ni nani ambaye anaimba hapa? Kusema tu ule ukweli. Hapa kwenye kwaya zetu zote hapa, ni nani ambaye anaimba hapa akiwa anasema Bwana mimi tu hivi, acha niimbe hivyo hivyo ili ziwe za upuuzi? Ni nani yuko tayari kufanya hivyo? Hakuna. Hakuna. Na wala siamini ya kwamba yupo hata huyu. Wote tulioko hapa, wote tunatamani kwenda wapi? Ila wengine hatutaenda kwa sababu ya kupuuza neno la Mungu sisi wenyewe. Na kwa sababu tukiambiwa hatuna roho ya Waberoya, tuna roho ya Kiprotestanti. Tukiambiwa ni upinzani tu, tukiambiwa ni upinzani tu. Sehemu moja mchungaji lifika, pastor fika, sema mchungaji sasa njoo, mimi na swali hapa. Haya njoo. Mtu akaja na Biblia yake. Kwa hiyo mchungaji, Zaburi 150 tuichane. Tufanye nini? Tuichane. Nikamwambia ukitaka kuchana chana. Ukitaka kufanyaje? Chana, toa. Daudi tunamnukuu vibaya Daudi. Siku moja nilisema hapa kwamba ukitaka kumfahamu Daudi vizuri na yote anayoyafanya Daudi vizuri, rudi kule kwenye sura ya Samueli kule uone wana wa Israeli walipotaka mfalme na zile sababu kuu mbili za kuwafanya watake nani? Mfalme. Na sababu moja ni kwamba wanataka kufanana na nani? Na ulimwengu. Wanataka mtawala wa kuongoza kama wa ulimwengu wanavyofanya nini? Wanavyoongozwa. Kwa hiyo ukisoma Biblia kokote kunakohusiana na hiyo Zaburi mnayoita, msikimbilie kusema. Labda twende kidogo, usije ukasema sasa mchungaji tunafanyaje? Lakini nataka niwaambie hiki. Hapa kwenye kitabu chetu sura ile ile anasema ukitumiwa vizuri muziki ni mbaraka, lakini mara nyingi unatumiwa kama moja ya njia za shetani zinazovutia ambazo anazitumia kunasa roho. Halo, wakati tunafikiri tunaongoa roho, kumbe tumezinasa roho na kuziweka kwa nani? Kwa shetani. Na kwa sababu tumeibeba sauti ya shetani, zinafuatana na sisi, tunafikiri tumeziongoa nini? Roho. Na sasa tumeziongoa roho kutoka wapi? Kutoka huko zilikotoka, lakini tumezileta kwa nani? Kwa shetani. Sasa tukishaingia humu ndani, yakija mambo kama haya, ndio anasema hiyo sio ile ambayo ninaitaka. Na ninasikitika kabisa. Kuna mpaka wachungaji wanakiri ya kwamba wameongolewa na nyimbo. Kazi ya kuongoa sio kazi ya mwimbaji, sio kazi yangu mimi, hata mimi hapa siwezi kuongoa. Sisi kazi yetu ni hii moja tu, Unachukua mbegu, neno la nani? La Mungu, unaweka kwenye nini? Kwenye udongo. Inapoanguka kwenye udongo wa moyo wa mtu, yanayotendeka huko ni sawa na yale yanayotendeka mbegu unayopootesha hapo. Nani anajua kinachotokea hapo chini mbegu kinafanyika nini itoke? Ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye analipokea, anazungumza na mtu pale moyoni, anazungumza naye. Tukitoa wito, watu wakija hapa kubatizwa, sio kwamba mimi ndio nimehubiri wakabatizwa. Ni kwa sababu Roho amewatafsiria hiyo mbegu iliyowekwa mioyoni mwao, pastor. Na wakati mwingine na sisi tunakosea. Umeenda umepiga effort wiki 3, hakuna hata mtu aliyebatizwa. Na kama umebeba zile kwaya zinazoitwa sio za kiinjilisti, mnasema kwamba si unaona hakuna mtu aliyefanya nini? Aliyebatizwa. Afu mnasema mmefeli, na mmefeli kweli kweli. Mmefeli kwa sababu mmedhani ya kwamba mkienda kuhubiri mna uwezo wa kuongoa. Hatuna uwezo wa kuongoa. Kazi yetu ni kuweka mbegu tu. Zinaongolewaje? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni walazima kwa kanisa la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ukisikia vita ya kumpinga Roho Mtakatifu ni ya lazima kwa nani? Kwa kanisa la Bwana. Sasa fuatana nami kwa karibu uone jinsi mziki unavyompinga Roho Mtakatifu. Hello? Hello? Naomba mnisikilize kwa makini sana. Labda tuombe kwanza. Baba, hiki kitu kinaweza kikawa ni kirahisi lakini ni kigumu sana. Kwa ajili ya utukufu wako, kila nafsi iliyoko hapa fanya ikaelewe kwa ili jina lako litukuzwe. Na jina lako linapotukuzwa, utukufu ukurudie wewe milele zote katika jina la Yesu. Amina. Waliokuwepo jana tulizungumza namna ambavyo watatu hawawezi kufanyaje? Kutengana. Wale walimu wa muziki mnaweza mkanielewa kiurahisi kidogo, lakini naomba wote tuelewe. Ukisoma tu Biblia yako pale mwanzo, anasema hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Aliumba mbingu na nchi. Hivyo mshawahi kujiuliza kwa nini inaanza tu hivyo na Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Kwa nini? Kwa sababu nataka kutupatia ujumbe ya kwamba chochote utakachokisoma kuanzia hapo unatakiwa uione sura ya nani? Ya Mungu, kwamba hakuna chochote kilichofanyika pasipo uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana tulijifunza ya kwamba mpango wa wokovu, Mungu Baba, Mwana na Roho gani? Mtakatifu, walipanga kwa pamoja namna ya kumkomboa mwanadamu hata kabla hajafanyaje? Hajaumbwa. Tuko pamoja? Lakini unapokuja kwenye utekelezaji, anayesimamia mpango ni nani? Waliokuwepo jana ni nani? Baba. Jamani, tuko pamoja? Kwa hivyo sikiliza sasa kwa makini. Baba ndiye wimbo wetu. Baba ndiye nini? Ndiye wimbo wetu. Nisikilizeni kwa makini. Na nilisema hii unaanza kuiona tu baada ya kuwa na haja ya usaidizi. Usaidizi wa nini? Wa kumtoa mwanadamu katika hali yake ya dhambi na hatimaye kumrejesha katika mwafaka au mapatano na nani? Na Mungu. Sasa sikiliza, Baba ndiye wimbo. Wale walimu mnaotengeneza nyimbo, unapotunga wimbo unaanza na sauti ya ngapi? Sauti ya ngapi? Ya kwanza, si ndio? Ambayo kwa hawa wenye lugha zao huko za kimuziki wanaita ni nini? Ni melodia, melody. Jamani, tuko pamoja? Kwa hivyo Baba ndiye wimbo wetu, ndiye melodi yetu, Baba. Lakini wale watunzi wa nyimbo mnanisikiliza, wakati unapotunga wimbo hauwezi kuutunga ule wimbo pasipo mwendo. Wangapi wananielewa nikisema mwendo?
Au mapigo ya wimbo, si ndio? Wale waimbishaji mnasema 1, 2, 3, 4, si ndio? Kwa hivyo wimbo wowote unapoutunga una huo mwendo tayari. Na huo mwendo ni nani? Ni yule ambaye tulijifunza jana ya kwamba atatuongoza na kututia kwenye nini? Kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu kwa lugha ya kimuziki wanaiita rhythm. Halo? Tuko pamoja? Sehemu iliyobaki ni sehemu ya mwafaka ambao kwa Kiingereza wanaita harmony. Harmony, kwa nini harmony inahitajika? Kwa sababu mbinguni kulikuwa na harmony. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile roho ya uovu, ile roho ya Kiprotestanti ikaingia wapi? Mbinguni, ikaondoa ule mwafaka, ikaondoa yale mapatano, ikaondoa ule uelewano. Na sababu ya kuondoa ule uelewano ni kwa sababu yule ambaye roho ya uovu iliingia ndani yake alikuwa na wivu dhidi ya nani? Dhidi ya nani? Semeni. Sababu wivu na Kristo. Tuko pamoja? Sijui kama tuko pamoja. Alikuwa na wivu na nani? Na Kristo. Sasa baada ya kwa nini Kristo? Kwa sababu Kristo ndiye aliye mwafaka. Kristo ndiye aliye harmony. Huo mwafaka au uwiano wa zile sauti zote sasa zinapokuja zote kufanya nini? Kuunganika na kufanya wimbo uwe nini? Mzuri. Ndiye anayeweka ladha ya muziki, Kristo. Sasa alipovunja mbinguni akashuka duniani, anaposhuka duniani anaendeleza kuvunja mwafaka. Lakini vita yake akimpiga mwafaka anapitia kwa nani? Kwa rhythm. Haendi kwa mwafaka moja kwa moja. Sijui kama nimeshaeleweka. Maana baada ya dhambi tulitengwa na nani? Na baada ya kutengwa na Mungu, Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie arejeshwe katika mwafaka na nani? Asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu amekuja kuleta mwafaka ule ambao ulitoweshwa wapi? Mbinguni. Na ulipoharibiwa hapa duniani, Yesu amekuja kuleta mwafaka. Na ndio maana masalio tuna fursa ya kwenda mbinguni baada ya kuupokea wimbo wa Baba na tukaunganishwa na Baba kwa kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na kwa uongozi wa Roho gani? Mtakatifu, tunakamilishwa na hatimaye tunaiona mbingu. Sikilizeni sasa. Kwa hivyo ukiona ya kwamba zinamna namna na vistaili vyote vinavyopitia kwenye rhythm, vinavyopitia huko kwa Roho Mtakatifu, lengo sio kumtoa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu anajua ya kwamba Roho Mtakatifu akitoka, harmony haiwezi kuwepo na haiwezi kuwepo. Na nitangaze wazi ya kwamba Roho Mtakatifu akiondoka kwenye mpango wa wokovu, hata kafara ya Yesu msalabani haina maana katika maisha yetu. Natamani mtu mmoja asifikiri ya kwamba ninaasi. Maana wa Sabato eti kafara ya Yesu haina maana. Haiwezi kuwa na maana pasipo roho gani? Na labda niseme kwa uzuri, maana si ndivyo tulivyozoea kwamba tukisoma tunanyoosha vidole kule. Haya, na mimi ngoja ninyooshe kidole. Unafikiri kwa wale ambao hawampokei Yesu, kafara ya Yesu msalabani ina maana? Si hapo mmeelewa kiurahisi maana nimesonda wapi? Ndugu zangu wapendwa, kwa nini ni sanamu? Kwa nini ni upuuzi? Kwa sababu kupitia hiyo rhythm, kupitia kuharibiwa kwa Roho Mtakatifu, kupitia kuharibiwa, kupotezewa fursa ya kuweza kujifunza neno na kupatiwa muafaka wa maisha yako pamoja na Kristo, shetani anajua ya kwamba wazo lake linaweza likakamilika la kutukosesha mbingu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua ya kwamba hana nini?
Hana mbingu, si mnajua? Lakini pia sio tu hivyo, hataki kuchomwa mwenyewe, maana maandiko yanasema katika Mathayo ya kwamba moto ule uliandaliwa kwake yeye na nani? Na malaika zake. Kwa hivyo anatafuta washirika wa kufanya nini? Wa kuchomwa naye. Na ndio maana anataka kujipenyeza. Na anapojipenyeza anavuruga akili za watu wa nani? Wa Mungu. Na anapozivuruga akili zetu tunavurugikiwa na wala hata hatuwezi kusikiza chochote kilicho chema. Ngoja niseme hapa, anasema ukitumiwa vibaya unawafanya watu wasiokuwa na kicho cha Mungu kuwa na kiburi. Halo? Halo? Jamani, hiki kitabu mkakitafute, msifikiri nasoma kwingine. Tena huyu mwenye kitabu amepigia mstari kabisa. Mheshimiwa, umepasoma maana umepigia mstari kabisa. Anasema ukitumiwa vibaya unawafanya watu wasiokuwa na kicho cha inawafanya watu wasiokuwa na kicho cha Mungu kuwa na kiburi. Moja, upuuzi. Mbili, tatu, upumbavu. Na Biblia tafsiri ya mpumbavu ni nini? Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Aha. Hivi tunawezaje kusema moyoni hakuna Mungu? Ni hivi tu. Ukiona nimeenda kuzini, kwa kifupi nimekuwa mnini? Mpumbavu. Kwa tafsiri ya Mithali 6:32 anasema azinie na mwanamke hana nini? Akili kabisa. Haipo. Umekuwa lipumbavu kabisa. Na ukifanya dhambi yoyote umesema moyoni hakuna nani? Hakuna Mungu. Kwa hiyo kusema moyoni hakuna Mungu sio kama wale wanaosema Sabato. Yaani unasemea moyoni Sabato sio dini ya kweli. Kusema Sabato sio dini ya kweli moyoni ni matokeo tu ya kusema zamani moyoni kwamba hakuna nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema hivi, ukiruhusiwa kuchukua nafasi ya kicho na maombi ni laana ya kutisha. Wasafiri wa kwenda mbinguni. Ni laana ya kufanyaje? Vijana hukusanyika kuimba na ingawa wanajiita Wakristo, mara nyingi hawamheshimu Mungu na imani yao kwa maongezi yao ya upuuzi na uchaguzi mbaya wa muziki. Muziki mtakatifu hauna ladha kwao. Sikiliza, huyu jamaa yeye, huyu mwenye hiki kitabu alipoandika hapo muziki mtakatifu hauna ladha kwao, amezungushia hayo maneno. Muziki mtakatifu hauna nini? Hauna ladha kwao. Na nisikilizeni niwaambieni kitu ndugu zangu wapendwa. Pale katika tunarudi ili nifunge katika Isaya sura ya 6. Irudi pale kabla sijaendelea tumalizie vingine. Anasema hivi, ndipo niliposema mimi, mstari wa 9 anasema, akaniambia enenda ukaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini hamtafanya nini? Msifahamu. Fulizeni kutazama lakini msifanyeni? Msione. Ndio, hauwezi kufurahia muziki mzuri, hauwezi kuwa na ladha nzuri ya muziki wa umeitwa muziki wa nini? Mtakatifu, kama hauna roho gani? Mtakatifu. Na ndio maana lazima muziki unachafuliwa kwenye rhythm. Na kuna kitabu cha Kesha la Asubuhi tumekisoma tena kimerudiwa mara mbili pastor. Kitabu kinachoitwa Maranatha. Wangapi mnacho majumbani mwenu? Naona msivyonunua makesha ya asubuhi. Yaani ni kesha la kusomwa kila siku asubuhi. Maranatha limerudia rudia haya. Anasema muziki utafanywa kuwa sanamu kwa namna ambavyo unachezwa, unaongozwa, rhythm, kwa njia ya rhythm. Na hapo ndipo yanapopitishiwa yote. Ndugu zangu waalimu mlioko hapa, ndugu zangu wazee wa kanisa mlioko hapa, ndugu zangu wachungaji mlioko hapa, viongozi wote wa kanisa, kanuni ya kanisa imesema vizuri, twendeni tukalisimamie neno la Bwana. Tunawasababisha hawa watu kuanguka hawa.
Hawa wanaanguka, alafu tunafurahia. Ila na nyie niwaambie, sikilizeni. Si tulisoma pale mwanzo kwenye Mathayo kwamba kuna manini? Magugu, si ndio? Kuna magugu, si ndio? Ukiona hayasemi, soma neno. Msisubiri kusomewa. Bahati nzuri Mungu naye ni mwema. Sasa hivi pale Ufunuo tunatafsiri vitabu vingi tu. Tumetafsiri hiki kitabu pale. Hiki hapa. Kiko pale. Nunueni msome wenyewe. Na ndio maana Mungu akizungumza habari za kuangamizwa kwa kukosa maarifa, anachosema ni hiki tu kwamba kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitafanya nini? Nitakukataa wewe. Labda nisome fungu moja alafu tufunge katika Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29. Nitasoma tu, nitafafanua vizuri jioni ili nisiwaache mmening'inia. Kwamba inawezekanaje Mungu atuambia kwamba nyimbo zetu zinaweza kuwa za kelele, zinaweza kuwa za upuuzi pasipo kutupatia mwongozo. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mstari wa 25 anasema, labda nianze hapa kwamba fungu la kwanza kabisa pale ukisoma ile sura unakutana na mzee wetu Mfalme Hezekia, yule ambaye kama mnakumbuka hapa tulisoma habari zake ya kwamba alipaondoa mahali pa wapi? Pa juu, akapewa ubini wa nani? Wa Daudi baba yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa wakati Hezekia anaendelea kufanya matengenezo, ndipo anawasimamisha Walawi katika mstari wa 25 anasema akawasimamisha Walawi nyumbani mwa Bwana wenye matoazi. Yalitajwa kule tuliposoma kwenye Nyakati wa kwanza wa pili sura ya 5, matoazi, wenye vinanda na wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi. Nisikilizeni kwa makini. Kama alivyoamuru nani? Daudi aliamuru vyombo gani? Tutavieleza vizuri mchana. Aliamuru matoazi, vinanda na vinini na vinubi, kama alivyoamuru nani? Daudi. Lakini sio amri ya Daudi, anasema na Gadi mwonaji wa nani? Wa mfalme. Lakini sio Gadi mwenyewe, anasema na Nathani nabii, na Nathani nabii. Lakini sio Nathani. Anasema kwani Bwana. Na hiyo Bwana aliyoweka hapo ni Bwana ya herufi gani? Wale mliokuwepo mnakumbuka, mnarudi kule kwenye dibaji. Kwani Bwana alifanyaje? Aliamuru hivi kwa manabii wake. Kwa hiyo ukiona Bwana anamsonda kidole Daudi kwamba amejitengenezea vinanda vingi, ni kwa sababu Bwana alimpa Daudi maelekezo ya vyombo vya kutumika kwa ajili ya ibada yake. Ndugu zangu wapendwa, tunaangamizwa wenyewe kwa kukosa manini. Mchana tutaendelea. Njoo tuvione hivi vyombo vilivyo, namna vilivyotumiwa na vikaleta utukufu wa Bwana ukashuka mpaka makuhani wakashindwa kuendelea na kazi yao. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameshuka katika hekalu lake na dunia yote ikafanya nini? Ikanyamaza kimya. Ni wangapi wanasema mioyoni mwao, Bwana, tuko tayari kuipokea sauti yako na kulisikiliza neno lako tu bila kujali haya mengine yote? Na sikilizeni niwaambie, nitatoa wito hapa jioni ya wale wote ambao hata kama kwaya yenu inaendelea unatamani uachane nayo, uache kuimba. Ndio wito nitakaotoa jioni. Kwa hiyo jiandae, usikose. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sasa natoa wito huu, wale wanaosema Bwana, tunaitoa mioyo yetu kupokea neno lako, simameni. Msogee hapa mbele hapa. Sogeeni hapa. Maana ninataka tuzungumze Bwana, wachungaji mje hapa tuombe, tumwambie Bwana hilo tu. Watu wako wote waliosogea hapa Wanataka kuipokea kweli yako, wanaitoa mioyo yao kuitii neno lako tu. Sogeeni hapa. Njoni, njoni, hatutachukua muda maana muda umeshaisha. Maiki njoni, pa wachungaji, maiki ziko hapa. Jamani, msione leo tunasimama huku juu. Tuliambiwa na wale wa jamaa tukikaa hapa chini hawatuoni. Kwa hiyo inabidi tusimame huku, msije mkasema wachungaji sasa hivi wanajitenga tu, hawataki vumbi. Natoa wito wa pili. Kama unatamani kubatizwa, sogea hapa mbele. Njoo. Mlango wazi ajabu. Praise team, panda hapa haraka. Hawa watu waje wabatizwe. Mlango uko wazi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Njoo. Kesho kuna ubatizo. Njoo. Njoni, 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 njoni. Bwana ameuacha mlango wazi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Njoni wote mnaotaka kubatizwa, njoni. Wakati wimbo unaimbwa, njoo. Mlango uko wazi kwa ajili ya kila anayetamani kubatizwa. Njoo. Njoo, kuna watu wengi walijitoa kubatizwa, leo siwaoni. Njoni. Yesu amefungua mlango wake. Anakusubiri uje. Njoo. Njoo, usiogope wala usisite, njoo. Njoo, Yesu anaita njoo. Njoo, usisite. Kuna mtu namuona anasita, njoo. Kuna mtu yuko hapa anasita, njoo. Bwana anakusihi uje, njoo. Hii ni nafasi yako. Bashike mkono wako. Njoo. Mlango uko wazi ili uokolewe. Rafiki, kaza mwendo, kaza mwendo, usichelewe. Njoo.
Maskini na matajiri wa mataifa
Kama yuko mwingine njoo. Yesu bado anasubiri, njoo. Kama uko na mtu ambaye anaonesha nia lakini anasita, mwambie mje naye. Njoo. Kama unaona ujasiri huna, mwambie jirani yako akusaidie, mtoke pamoja. Njoo. Huu mlango umeachwa wazi kwa ajili yako tu. Njoo.
Wazi wazi kwangu
Maadamu lango wazi, Karibia kuisha, njoo kama bado unatamani kuingia kwenye mlango ulio wazi ambao Yesu ameufungua kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Njoo.
Wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha. Pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu.
Mchana wa leo tunapokwenda kuomba, wapo watu ambao wamekuja kwenye ibada hii wakiwa na vilio mioyoni mwao, na kwa sababu hiyo nasema mchana huu, Baba unisaidie. Ipo kwangu dhambi ambayo kuiacha imekuwa ni ngumu. Nikitubu asubuhi, jioni nairudia. Yapo kwangu maumivu ninayoyapitia. Ukweli ni kwamba madaktari wameniambia haiwezekani, lakini leo tumeimba mlango uko wazi. Maskini na matajiri wanaweza kutengenezwa upya, haijalishi wakati uliopita ulikuwa mgumu kiasi gani, anaweza kufanya upya. Ikiwa ni ombi lako na tumaini lako ya kwamba ipo shida ambayo natamani Bwana anisaidie, huenda mchana huu wa leo ni zamu yako. Na tunapokwenda kuomba mchana huu, ni hitaji lako ya kwamba Bwana kutana nami kwa haja ya moyo wangu niliyo nayo, iwe ni kwa maombi mafupi, iwe ni kwa maombi niliyoombewa kwa nyakati zilizopita, bado kesi yangu imekuwa ni kubwa, kazini kwangu sina furaha, vituko ninavyokutana navyo kazini vinanikatisha tamaa, watoto wangu sijui kesho yao, wanaugua magonjwa ambayo ukienda hospitali hakuna anachoumwa. Kwa hivyo mchana huu nasema, ikiwa Yesu mlango wako uko wazi, unaweza kunisaidia kama ndilo ombi lako. Wakati tunarudia beti la mwisho, wale ambao wanayo mahitaji yao binafsi kwenye mioyo yao, utapiga hatua, utasogea hapa mbele na tutaomba. Wakati wanakuja hawa kwa ajili ya maombi, huenda yupo rafiki yangu ambaye ulihofia kujitoa hapa kwa ajili ya ubatizo. Huenda kwa sababu ya marafiki zako uliosimama nao. Waache hao ulio nao kwa sababu wanakuona, lakini zipo njia ambazo unazitenda kimya kimya, hata rafiki yako hajui. Wakati wanakuja kwa ajili ya maombi, tumia nafasi hiyo ya kusogea kwa Yesu kwa ajili ya ubatizo. Hata kama hutobatizwa leo, hata kama hutobatizwa kesho, ipo siri ya maisha yako haipo sawa. Kazini kwako, kwenye kitu unachokikalia hukai kwa haki. Kuna vilio vya watu uliowatoa kafara kwa siri vinalilia kwenye kiti chako cha kazini, huna amani nacho. Bwana akutengeneze upya. Tumia nafasi hiyo wakati tunaimba beti la mwisho la wimbo huo. Ikiwa moyo wako wapenda, utatembea kuja hapa na tutaomba pamoja. Beti la mwisho.
Rafiki daima na furaha. Mungu akubariki. Tembea, njoo. Pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango zi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme uishie mbinguni, ni leo tena siku ya tano ya juma kwenye mikutano hii. Hata kama mtumishi wako angenyamaza, mawe na miti ingenena, kwa sababu ni neno lako ulilokusudia.
Amen.
Hata kama watoto wako sauti zao zikinyamazishwa, kwa sababu ni tabia yako ya kuinua mashujaa katika kila kizazi, ungeinua wengine wangesema kwa sababu ya wokovu wa maisha yetu.
Amen.
Tunakushukuru. Asante Yesu kwa neema yako. Katika mikutano hii ya mwaka huu, katika makambi haya, ni kweli Baba, mioyo yetu imejeruhiwa kwa kila aina ya kila ulichokusudiwa ili kiguse maisha yetu. Lakini asante kwa sababu ni wewe unayesema Baba, mtoto asiyekemewa na kurudiwa na baba yake ni sawa na mtoto wa haramu ambaye lolote alifanyalo hawezi kuonywa. Lakini yule baba mpendaye humkemea na kumrudi ili amrejeshe katika mikono yake. Ni wewe Baba ulisema, ninawakemea na kuwarudi, nunueni kwangu mavazi yaliyo na thamani, nunueni dawa kutoka kwangu ya kuyapaka macho yenu. Na wewe unasema umekamilika, lakini tazama uuchi. Na Yesu unasema, ninakushauri, nunua kwangu mavazi yaliyo matakatifu.
Amen.
Tumekuja hapa Baba si kwa sababu ya mchungaji Makala, la hasha. Baba, tumekuja hapa mbele si kwa sababu ya Pastor Martinus, hapana. Yesu, tumekuja mbele zako si kwa sababu ya wachungaji wetu wa mtaa, watumishi wako, hapana. Yesu, tumekuja mbele zako Yesu si kwa sababu ya marafiki zetu waaminifu wanaosimama kuimba, hapana. Tumekuja kwa sababu hatuwezi kwenda kokote zaidi ya kurudi katika mikono yako.
Amen.
Ninakuomba utupokee.
Amen.
Uyasafishe maisha yetu. Ukubali udhalimu tuliokutenda Yesu. Utuumbie moyo wa nyama wa unyenyekevu wa kuyaacha yale yasiyofaa, kwa sababu ni kweli, ni hakika unakuja uwachukue waliokamilishwa na neno lako. Ninaomba utupokee. Baba, ninaomba utusamehe ikiwa ni sisi wachungaji tumekutenda dhambi, wakati mwingine kusema Baba, tunaomba utusaidie tuanze upya tena ili maisha yetu yafae mbele zako. Ikiwa ni viongozi wa kanisa tumefikia mahali tumeridhia dhambi na kuona kila kitu ni sawa, Baba, tunaomba tu mchana huu, ikiwa mauti yetu iko mbele yetu jioni ya leo, ninaomba utupatie nafasi hii ya mwisho, utusimamishe mara hii na situseme kama unavyotaka, ili tu watoto wako tukamilishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Baba, ninakuomba mchana huu, wamekuja marafiki zangu hapa, ambao wamesikia sauti yako kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa ubatizo wa kesho. Hawakuja kwa sababu ya vitisho, la hasha. Hawakuja kwa sababu ya mioyo iliyoogopa kwa hofu, hapana. Baba, unafahamu ulivyowaleta. Neno lako limegusa mioyo yao, wanaanza upya na kesho na kwenda kubatizwa. Baba, ninaomba juu ya maisha yao, ikiwa miongoni mwao watoto wako hawa walikuwa nayo masumbufu, wewe uwezaye kubeba fadhaa za maisha yetu, Baba, chukua madhaifu yao uyabebe mikononi mwako, na Yesu yaondoe, uwapatie ushindi wa dhambi kwenye maisha yao.
Amen.
Wengine wamekuja hapa wenda wanaumwa, lakini Yesu anatamani wakabatizwe. Basi Bwana, litimie neno lako ya kuwa imekuwa hata mtu yale ya kale yamebadilishwa kuwa mapya. Baba, wapatie afya njema kwenye maisha yao.
Amen.
Lakini mbele zako Mfalme, wako marafiki ambao wanavyo vilio wanavyolia kwenye maisha yao. Wengine ni waajiliwa Yesu, unafahamu vita vyao Mfalme walivyo navyo. Baba, wengine ni waajiliwa, ni vitu walivyokalia unafahamu. Wamekaa, kuna vilio vya wenye haki vinavyowalaumu mbele yao. Wewe Mungu wezaye kusamehe na kutupatia mianzo mipya maisha, Baba utusamehe, ili kama kufanya kazi kwetu ni kwa udhalimu uliofichwa na imani za kishirikina, tengeneza upya maisha yetu.
Amina.
Baba, tengeneza upya mahusiano yetu. Wale waliokuja wana vilio kwenye ndoa, Baba, waliokuja wana vilio vya magonjwa, Baba, waliokuja wamekata tamaa kwenye maisha yao, yafute machozi kwenye macho yao, warejeshe matumaini. Waliokuja Yesu wamedhulumiwa haki za mali zao, Baba rejesha mikononi mwao. Lakini mbele zako Yesu, wakati kila jicho limefumbwa, yupo mmoja wetu aliyesimama kule nyuma. Ni kweli ni kwamba hajabatizwa, lakini hofu ya watu alikuwa akiitazama. Baba, wakati kila jicho limefumbwa na watoto wako wanatafakari maisha yao na wewe Mungu, yupo mtoto wako ambaye hakusogea hapa wakati wa wito wa ubatizo, lakini moyo wake unasema hata mimi nami ninayo mapungufu yangu, ninaomba Yesu nipokee, ninatamani nikabatizwe. Wakati kila jicho limefumbwa, ikiwa ni ombi lako na tumaini lako ya kwamba unasema hata mimi nami sikusogea mbele tu, lakini njia zangu Bwana anazijua, ninatamani kurudi kwa ajili ya ubatizo. Kama ni ombi lako, nyanyua mkono wako mahali ulipo. Baba yangu na Mungu wetu wa mbinguni, ikiwa iko mikono iliyonyoshwa, uipokee kama ulivyowapokea watoto wako, ili rafiki yako huyo umuite katika pendo lako. Kama Bwana itakupendeza, kesho katika ubatizo wako mtakatifu hapa kwenye makambi, aungane na majasiri hawa marafiki waliosogea mbele zako kwa sababu ya ushindi, ili na yeye aende kubatizwa. Neema yako yatosha, mapenzi yako yatimizwe, na wanaposhusha mikono yao watoto wako uwalinde na kuwatunza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Baba, unayeona kila jambo linalotendeka, tusamehe dhambi zetu, mapungufu yetu, makosa yetu, udhaifu wetu, ukatusamehe. Tunayo makundi yasiyopungua manne. Kuna watu wametembea kwa hiari, wanatamani kuzika utu wao wa zamani ili wainuke wakiwa viumbe vipya.
Amen.
Ikawa hivyo.
Amen.
Na kama kuna wengine pale hawajafanya maamuzi, wengine wana uoga fulani, wana hofu fulani, wana mashaka fulani, Mungu kawatie nguvu, kawapatie ujasiri, wakafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa ajili ya kuzika utu wa zamani ili wapate nafasi kusogea katika mlango wa kuingilia mbinguni.
Amen. Amen.
Ninaomba kwa ajili ya kundi ambalo pia lina changamoto fulani katika maisha yake, waliopiga hatua mbele pia, tafadhali, mahali ambapo walikosea, mahali ambapo walikoseshwa, yote hayo ukawasamehe, na kisha wakapate nguvu ya kuja kwako kwa ushujaa.
Amen.
Tuna kundi la watu waliojitoa pia kuanza upya upya.
Ninaomba Mungu wa mbinguni uliye hai, uliye na mamlaka katika masayari yote na malimwengu yote, kila mmoja anayeomba kimoyomoyo kwa dhambi yake, kwa kosa lake, kwa mapungufu yake, na amesimama na amekaa pengine kwa ajili ya afya yake sio rafiki, lakini mchana wa leo tunahitaji ukatufungue tuwe huru.
Amen. Amen.
Kundi jingine, waimbaji. Waimbaji mahali popote walipo katika mikutano yetu, wapatie roho unyenyekevu, patie roho ya kujitoa, patie roho ya kushuka miguuni pako, kisha uwatumie katika kazi yao.
Amen. Amen.
Mahali ambapo huenda hawakuona kama kuna udhaifu ama kuna makosa, kuna mapungufu, wasaidie kuona mapungufu. Isije kawa kuna kwaya fulani huende na mialiko mingi ama ina wapenzi ama washabiki kwa njia ya YouTube ama kwenye mitandao wengi. Baba, hilo sio sababu, ila uwasaidie kusimama katika kweli. Tunatamani kuona wote wakikutukuza katika roho na kweli. Tafadhali ukawainue katika utumishi wao. Wanaponyenyekea, kawainue.
Amina.
Kawainue, kawainue, ili wanapohudumu kwa mfumo ambao mbingu imeruhusu, hata malaika washuke waimbe pamoja na kwaya zetu.
Amina.
Asante kwa sababu hutashindwa na jambo lolote. Tunapokushirikisha utatenda. Tunapoenda kwa mapumziko, amani yako, baraka zako, utukufu wako uambatane pamoja na mkutano huu na uturudishe tena kwa vipindi vinavyoendelea. Kwa jina la Yesu uliye Bwana na mkombozi wa ulimwengu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Bwana wabariki wale marafiki hapa hawajaandikwa, tutakuwa hapa kwa meza za wachungaji. Na ikiwa yupo mtu ambaye alinyanyua mkono wake na nia yake anatamani kwenda kubatizwa wakati tunakwenda kwa chakula, tumia tu nafasi hiyo, njoo hapa kwa meza ya wachungaji, twende tu wote marafiki kwenye ile meza hapo. Tumia nafasi hiyo, njoo na viongozi wetu wa kanisa watakutia moyo. Tumwombe yule karani ambaye amekuwa akichukua majina ya wabatizwa, tafadhali yawepo hapo. Kwa hivyo ikiwa nia yako ni hiyo, tumia nafasi hiyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ubatizo.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, Enzi na enzi mpeni. Enzi na apewe kwenu, watetea dini, watetea dini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 mpeni enzi na enzi mpeni. Na enzi, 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 mpeni enzi na enzi mpeni.
Wenye dhambi kumbukeni ya msalabani, ya msalabani.
Kwa furaha msifuni
Na enzi, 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 mpeni enzi na enzi mpeni. Na enzi, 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 mpeni enzi na enzi mpeni.
Sisi na wao pamoja tumumo sifani, tumumo sifani, milele sifani moja. Ni enzi, enzi,
enzi, enzi,
enzi,
enzi, mpeni
enzi, ni enzi mpeni. Ni enzi, enzi,
enzi, enzi,
enzi,
enzi, mpeni
enzi